Haya, bana huko.
Twende basi.
Semaji, habari yako?
Endelea Beta.
Salama kwema.
Pole na mchezo semaji.
Asante, nashukuru tumeshapoa. Mungu ni mwema kila wakati.
Beta, sogeza mic mbele, hatupati sauti.
Tayari mechi imeisha, tunajipanga tena katika michezo sita ambayo imebakia kwenda kumaliza msimu 2024 25.
Semaji, pengine hiki ambacho kimetokea leo, nasema kisasi kimelipwa, pengine ni matarajio yako kuona hiki ambacho kimetokea?
Yanga hawajalipa kisasi, yani kama tumetoka draw.
Ah, semaji.
Yeah, yani kisasi hawajalipa.
Si goli tatu tu.
Yani hapana, kisasi hawajalipa. Unajua nini? The way jinsi ambavyo walikuwa wamejiandaa kwenye hii mechi. Umenielewa? Yaani jinsi ambavyo walikuwa wamejiandaa kwenye hii mechi.
Ndio.
Hii mechi hawajalipa kisasi. Yaani hivi ni kama Tabora yani leo kama tumetoka draw, yani 3-3. Kwa sababu gani? Unaweza ukaiona Tabora United na unaweza ukaangalia namna ambavyo sisi tulicheza kwao, tukawafunga 3-1, ndio? Na leo wameshinda 3-0. Kwa hiyo both to score kwa maana yani ni GG. Wale wanaobeti wale tunasema kwamba tunabeti GG. Wao wametufunga kwetu na sisi tuwafunga kwao. Kwa hiyo kilichoko hapa sasa hivi tunasubiria tena bato la msimu 2025 26, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Lakini kipekee zaidi, kwanza kabisa nawapongeza wachezaji wetu wa Tabora kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kusema ukweli wamecheza vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya leo nafikiri ushindi haukuwa upande wetu, umekuwa kwa wapinzani wetu. Lakini pia nawapongeza Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, wamecheza vizuri na wametumia, ina maana ni kama vile una mtoto ambaye ana kiu ya kunywa maji, si ndiye? Yaani nafikiri kama walikuwa na tarehe zilikuwa zinafanya nini? Yaani kwamba tarehe kwamba zilikuwa haziendi. Kwa hiyo wamecheza vizuri, wametumia nafasi, wamekamilisha ile dhamira yao ya kusema kwamba tunakwenda kulipiza kisasi, lakini kwao wametimiza dhamira. Lakini kwetu sisi bado ile dhamira yao haijatimia. Kwa maana kwamba unaweza ukaona jinsi ambavyo Tabora tupo, linki yetu sisi na wao yani ni kubwa. Yani sisi tuko katika level sawa, na ndio maana hata magoli yenyewe waliofunga tumefunga katika level sawa, kwamba wao kwao sisi tuliwafunga matatu na wao wamekuja kwetu pia wametufunga matatu. Kwa hiyo sisi na Yanga ni sawa. Yaani hakuna kusema kwamba Yanga ni mkubwa kuliko Tabora wala Tabora si ni mdogo Yanga ndio mkubwa sana, hapana. Yaani sisi na Yanga tuko level sawa. Yaani hakuna walichotuzidi na sisi hakuna tulipowazidi, na badala yake tuko sawa. Yaani Tabora United na Yanga kuanzia sasa hivi, yaani naweza nikazungumza nikasema kwamba kuanzia sasa sisi vipimo vyetu ni sawa. Tunatofautiana jezi tu. Yaani wao wana jezi, nafikiri mmeona jezi walizovaa leo. Sisi tulivaa jezi za blue na nyeupe, si ndio? Kwa sasa hapo sisi tunatofautiana kwenye jezi mpaka hapa. Yaani wangekuwa wameenda moa na hicho walichokifanya leo, ningesema kweli Yanga wakubwa. Lakini kwa hiki cha leo sisi na Yanga ni sawa. Hakuna tofauti.
Christina, kwa nini majibu yawe
Zile
Swali la ngapi?
haya kwa sasa hivi kuliko na kile ambacho ulikizungumza mwanzo?
La pili. La pili, msinikaribia Kristina.
Mwanzo ulisema level yenu yenyewe ni Mamelodi Sundowns, Al Ahly. Kwa nini sasa hivi maneno kama haya?
Level yetu sisi ya Tabora bado sipindui kusema kwamba eti level yetu ni nazungumzia kwa hapa kwa ligi yetu ya Tanzania. Sawa eh? Yaani kwa ligi ya Tanzania sasa hivi Yanga na sisi ni sawa. Huwezi kusema Yanga ni mkubwa kuliko Tabora, hapana. Kwa sababu ya kile ambacho wamekionyesha. Wao wamekionyesha kwetu, wameshinda, na sisi tulikionyesha kwao tukashinda. Kwa hiyo wale wanaobeti nafikiri watakuwa wananielewa. Tunasema GG, si ndio? Yaani kwamba both team to score, si ndio? Sasa tunasubiri tutakwenda kukutana tena msimu 2025 26. Pale sasa Yanga ndo watatuambia wao ni wakubwa kuliko Tabora au sisi ndo wakubwa kuliko wao. Lakini kwa msimu huu sisi ni level moja. Hawana picha ambayo hawakuacha kuiona leo, kwa sababu namna ambavyo walivyokuja na maandalizi walivyojiandaa, ina maana kwamba walikuja kivita hasa, lakini wametukuta na sisi wenyewe tupo vile vile, tupo kamili gado. Kwa hiyo hakuna ambacho wametuzidi.
Sawa sawa, semaji, tumalize na hili hapa.
masaa 20.
Yale masaa 24 yameshatimia mpaka sasa, pengine nini ambacho unaweza kuzungumza baada ya masaa 24 kutimia?
Sisi kama club tulishatoa cha kwetu ambacho anatakiwa kukifanya, si ndio? Tulimpa masaa 24 ya kumwomba msamaha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko, si ndio? Sasa ametekeleza hakutekeleza, hilo ni la kwake, lakini sisi tayari tulishatimiza nini wajibu wetu. Ila sasa kwa sababu hajafanya, mtanitafuta kesho.
Ehe.
Ah, inatosha, inatosha.
Kesho tunaondoka semaji.
Kwa sababu hamjafanya,
Inatosha, inatosha.
Kesho hatupo semaji.
nipigieni. Kwa sababu hajafanya, mtanitafuta kesho. Mimi ndo Christina Mwagala.
Sawa sawa.
Inatosha, msimulie Kristina wangu jamani.
Asante.